Katika maendeleo katika kata Miburani inaonekana maendeleo yako juu kuliko kata zingine. Hasa msimamizi wa maendeleo ni wewe Mheshimiwa Diwani. Na sasa unatumia mbinu gani ili miundombinu yako kuweza kuinyanyua kiasi cha haraka kiasi hiki? Maana maendeleo ya kata Miburani yanakuja juu sana. Mimi nina imani hivyo, hasa kwenye upande wa vikundi, vikundi hivi vinavyokopa mikopo ya hii 10%.
10%.
Katika kupita katika kata zote sisi tumeona kabisa kwamba katika kata inayoongoza kwa ulipaji bora ni kata ya Miburani. Hebu tupe basi, unatumia mbinu gani ili viongozi wenzio pia wanakutazama kupitia Wasamalia waweze kujifunza kupitia kwako?
Unajua kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais na uongozi wa nchi hii kwa kukubali sasa kutoa ile 10% kwa wananchi wetu. Ile 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama, lakini 2% kwa wale wenye ulemavu. Fedha hizi zilikuwa na malengo mazuri kwamba serikali inarudisha nguvu ya wananchi kwa wananchi wenyewe.
Sasa.
Ni fedha zao, ni fedha za kodi zao ambazo wanarudishwa, lakini kwa misingi ya kwamba fedha zitakaporudishwa zikafanye kuinua kipato chao cha maisha. Ndio serikali sikivu imefanya hivyo. Ni kweli. Tukija huku kwenye ground yenyewe sasa tunakutana na vitu vingi sana. Hayo unaosema tunakutana nayo. Lakini niseme sisi kata yetu ilikuwa haraka sana, tulifanya hamasa kubwa sana mwanzoni kwenye swala la mikopo, tulipeleka ujumbe kwa wananchi wetu kwa haraka, basi vikundi vingi viliomba. Kwa kuomba kwa vikundi vingi, na wakati ule bado wenzetu wengine walikuwa hawajaomba omba, tukaona vikundi vingi vikawa vimepatiwa, na ukija ukiangalia ndio kikundi pekee chenye kupewa gari katika halmashauri ni kikundi ambacho kinapatikana Miburani, na sidhani kama tena kutatokea mkopo wa namna hiyo kwenye nchi hii tena.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo utaona tuliwahi mapema na tumefanikiwa kufanya. Lakini kweli wanalipa, lakini bado hatujaridhika malipo waliyofanya. Bado kuna watu wengine wanafanya mchezo. Kwa sababu unapewa mkopo milioni 1 au milioni 2, unalipa kwa mwaka mzima. Watu mko 10 na unalipa milioni 2 ile ile. Unachokuja pale hata dhamana hukuweka. Lakini Samia anakuruhusu unachukua fedha. Unashindwaje kulipa? Kwa hiyo tunaendelea sasa hivi, hatugomba, hataki kugombana. Tunaendelea kuhamasisha wale waliochukua hizi fedha wazirudishe ili wenzao wapate.
Sawa sawa. Okay, watazamaji kutoka Wasamalia, tupo na huyu mheshimiwa diwani kazungumza mazuri ambayo yanaweza yakakujenga akili yako mwananchi, lakini pia viongozi ambao wanashirikiana na mheshimiwa huyu diwani utakuwa umejifunza kupitia kwake. Anatumia mbinu mbalimbali za kuweza kusogeza kata yake Miburani iweze kufika katika hatua kubwa. Asante mheshimiwa diwani.
Asante sana.